Urusi imeripotiwa kutuma hadi wanajeshi 200 nchini Equatorial Guinea kulinda kiti cha urais huku ikiendelea kupanua uwepo wake barani Afrika. Ripoti za vyombo vya habari zinasema kwamba Urusi wanafundisha wanajeshi waandamizi katika miji mikuu miwili ya nchi hiyo, mji mkuu wa Malabo pamoja na Bata. Ripoti za wanajeshi wa Urusi waliotumwa nchini humo kwa mara ya kwanza ziliibuka mwezi Agosti. Urusi ambayo imekuwa ikitaka kupata ushawishi zaidi barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni imetuma maelfu ya mamluki Afrika Magharibi pamoja na kati ili kulinda tawala za kijeshi na kuwasaidia kupambana na waasi. Shirika la habari la The Reuters lilinukuu vyanzo vikisema kwamba Warusi kati ya 100 hadi 200 walikadiriwa kufika katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Ilisema kwamba baadhi yao wana uwezekano wa kuwa sehemu ya Corps Africa, kikosi cha kijeshi kilichojulikana hapo awali cha Wagner kabla ya kubadilisha jina na kuwa chini ya udhibiti wa kijeshi wa Urusi. Siku ya Jumatano, Tutu Alicante, mwanaharakati wa haki za binadamu mwenye makao yake makuu nchini Marekani, Guinea ya Ikweta, aliliambia shirika la utangazaji la serikali ya Marekani VOA kwamba madai ya kuwepo kijeshi nchini humo yanaweza kudhoofisha maslahi ya kijiografia ya Marekani. Alisema kuwa Urusi bila shaka inaimarisha misuli yake ya kijeshi pamoja na kiuchumi kupitia uwepo wa wanajeshi nchini humo. Marekani kati ya siku za nyuma imekuwa na uwekezaji ikiwa ni pamoja na katika sekta ya nishati ya nchi, lakini maslahi yameweza kupungua. Baadhi ya nchi za Afrika Magharibi ambazo zimekuwa na mapinduzi katika miaka hivi karibuni zimejitenga na washirika wa jadi wa Magharibi kama vile Ufaransa, zikishutumu kwa kutofanya vya kutosha kukomesha uasi na wanajihadi, huku zikitafuta uhusiano karibu pamoja na Urusi.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.